Yes, bana, mambo vipi? Najua uko poa kinoma noma. Asa najua kabisa inawezekana kuna wakati mapenzi yanakuwa yanakutesa sana. Yaani mara kwa mara moyo wako unaumizwa tu na unatamani kinoma siku moja umpate tulizo la moyo wako ambaye atakupenda, atakutunza na kukulinda, si ndio bana? Sasa huu mzigo unaitwa Piece of My Heart, yani tulizo la moyo wangu. Unamhusu dada mmoja mpole, mrembo, mwenye pesa zake, ana shepu kinoma yani. Shida yake alikuwa anateswa na mapenzi na alitamani kabisa apate tulizo la nani? La moyo wake. Kumbe akapata mvurugo wa moyo wake bana. Noma sana wanangu. Du, sasa we tulia hapo afu mimi nikupe story nzima. Si unajua hii ni 4flix. Sasa twenzetu. Sasa story inaanzia nyumbani. Yuko dada mmoja ametulia kwenye kochi pale. Huyu dada anaitwa Elma. Dada fulani hivi mrembo, mpole, mwenye shape lake mjini. Yeye shida yake ni moja tu, yani ana hamu na anatafuta mtu wa kutulia naye ili atengeneze naye familia. Amekaa muda mrefu, mapenzi yanamtesa kama kawa. Lakini pia dada Elma anamkwanja kinoma, yani pesa kwake sio shida. Sasa hapa pia yuko na dada mwingine anaitwa Olivia. Olivia na Elma ni mtu na besti yake, Shostito, rafiki yani wa moyo mwandani. Si unajua bana, shida ya Olivia ni mrembo ila anaongea kinoma, afu ana wivu kinoma yani. Utamu wa story ni pale ambapo Olivia moyo wake umependa na umeoza kabisa juu ya mchizi mmoja anaitwa Sam, ambaye Sam ni ex wa Elma, yani shemeji yake. Sema Olivia alikuwa hajui wakati huo, umeona eh? Takuja tumuone Sam. Haya, leo dada Elma yuko zake supermarket, umeona amekuja kuchukua mahitaji ya nyumbani. Sema ndani ya supermarket kakutana na mchizi mmoja anaitwa Anderson. Sasa huyu jamaa Anderson ni jamaa fulani vitajiri, handsome, smart, bonge la gentleman. Waga hanaga maneno mengi kabisa huyu mchizi. Bado hajaoa. Kwa kama kuna bidada hapo kati anamtaka huyu mchizi, wewe ni cheki tu hapo, maana huyu mchizi ni mshikaji wangu kinoma, nitaongea naye afuwe bonge la shemeji yangu. Umeona eh? Haya, sema jamaa huwa na tatizo moja, nitakuja nikusanue hapo mbele. Ila moyo wa Anderson huwa umeangukia na umekufa na umeoza kabisa juu ya bidada mrembo Elma. Sasa Elma huwaga hamtaki wala nini, umeona eh? Yani bado hajamkosha roho, huwaga anamtolea nje kinoma, akimpa mkono bidada wapi, ndo kwanza huyo ana sifa zake du. Haya, sema mchizi ndo hivyo bana, akiwepo mule supermarket waga anampiga chabo kinoma, na anamvizia ile dada anataka kusepo mchizi naye huyu hapa anambembeleza pale, labda atamsaidie kibegi, si unajua anaweza kukubaliwa. Sema kweli bwana, mbinu ikafanya kazi. Dada Elma kabidi tu awe mpole amsikilize. Kashajichanganya huyu, umeona kabebewa pale begi wakatoka zao nje. Haya, sema kule nje dada Elma alipigwa maneno na gentleman mpaka kaka kwenye mstari, umeona sasa dada ndo huyu hapa anajilemba pale aweze kutoka out, yani kwa ufupi ameingia kwenye 18 za mchizi Anderson. Olivia kufika pale anakuta rafiki yake Elma anazinyosha makeup, yani uso unaona moto, ni makeup kupamba na kujiweka sawa tu. Kumuuliza wapi, kwambia mimi naenda out. Out. Na yule boyfriend wako ulioniambia bwana amekuja leo tunaenda out. Haya mbona kimya kimya, we niache mimi. Wakapeana umbea pale, afu dada Olivia akasepa zake kwenda sebleni kufungua mlango, maana kuna hodi ilikuwa inagongwa. Kufika pale kufungua, Anderson huyo hapa. We Olivia mwenyewe tu kwanza mwenyewe kadata, mchizi huyo hapa handsome, katulia nini na udevu wake nini, huyo hapa mwamba. Kakaribishwa vizuri pale, Olivia akaanza kumchanua bwana, wewe ndo shemeji yetu kumbe uko handsome, ndio maana rafiki yangu kadata. Rafiki yake naye ndo huyo hapa, kafika pale akakuta Anderson anachanuliwa, we kuingilia kati bwana, sija kamwaga mchele kwenye kuku wengi, umeona mwisho wa siku kaambia we Olivia unaongea vitu gani hivyo Basi jamani, kabidi tuamwage wasepe zao. Olivia maneno mengi huyo. Haya, siku hii hapa Emma ametulia zake nyumbani pale, katulia tuli, hana hili wala lile. Kidogo hodi nagongwa pale, kwenda kuchungulia naona kuna mtu kama na sita hivi, kumbe alikuwa anagonga ndo yule mchizi anaitwa Sam, umeona Na si nilikwambia kwamba Elma na Sam tayari walikuwa washakuwa wapenzi. Sema Sam wakati fulani hivi aliondokaga kimya kimya pale Nigeria akasepa zake. Baada ya kuondoka akamwacha dada Elma akiwa haelewi nini kitaendelea.
Sasa Elma bado ana hasira naye kinoma, sema Sam ndo ameshafika hapa. Ile kumsalimia dada hataki, amekaza, umeona? Mchizi Sam bado moyo wake upo kwa dada Elma, umeona? Ajaribu kumbembeleza pale amweke sawa kwa sababu bado anampenda. Elma ndo kumzingua tu pale. Ambia achana na mimi kabisa. Wewe ulivyoondoka ulifikiria ni raha? We Sam beki azikabi. Si ndo akaanza kumsogelea dada Elma, anataka asogee karibu ambambie. Ile kabla hajatimiza tendo lake, lakini wako karibu, wanashangaa mlango unafunguliwa. Kuingia ndani, Olivia huyu hapa. Humu ndani patamu. Na si nilikwambia kwamba Olivia waga namzimia kinoma mchizi Sam. Umeona? Ndo kuachiana pale. Yaani kwa ufupi mule ndani waliona moto. Olivia ndo mtaalamu wa kuongea, aliwafokea kinoma yani. Sam anataka kuingilia ndo wadada wamewashiana moto. Olivia na mchamba rafiki yake, we nilikwambiaje? Yani mambo gani haya? Wewe utosheki na boyfriend wako mpaka unavamia maboyfriend wa wengine? Ndo issue gani hapa? Elma naye kaingilia kati, akaona hapa wanamchanganya tu. Hem, niachieni bwana, mimi niondoke zangu. Huyo kapanda zake stairs, kasepa zake. Huku chini akabakia Sam na Olivia. Ile Sam anataka kuongea, alipigwa stop, huyo hakuwahi kuamini katika maisha yake. Kuona hapa moto umewaka, kabidi tu aage asepe zake, maana moto sije kawaka tena. Huyo ndo dada Olivia bwana, hana masiara. Haya, siku hii hapa tena Anderson kamchukua Elma, wako wametoka out dinner, wanapata vinywaji hapo, wametulia, wamependeza kinoma, wanapiga story. Mazoea sasa yanazidi kupamba moto, wanataka waingie kwenye mahusiano. Sema Anderson anataka kabisa msogeze karibu bidada Elma, awe mchumba wake aka awe mke wake kabisa. Sema anataka kurahisisha mambo, anataka kufanya mambo yawe faster kinoma. Elma yeye haelewi. Yeye masuala ya kuharakisha mambo kuingia kwenye mahusiano anaogopa. Unaweza kukutana na jitu kumbe sio mtu. Umeona bwana? Akamwambia mbona uko faster sana? Mimi nataka tuelewane, tufahamiane, tujue kila mtu anapenda vitu gani. Siwezi nikakurupuka tukaingia kwenye mahusiano ya ndoa na wewe. Lazima tuelewane bana. Je, kama ina majini au wewe kama una majini? Je, kama sizai afu na wewe uzai? We hamna. Mimi nataka tuelewane kwanza. Du, yanayo maneno waga yanamkata kinoma nani? Anderson. Sema Anderson ndio mchizi ambaye waga hanaga kelele. Maneno mengi hapana. Smart boy handsome, sema yuko single, sijui kwa nini. Basi bana kapiga zao story hapa, maisha yakazidi kwenda. Sema Elma akiwepo nyumbani bana, akili mawazo na moyo wote bado viko kwa Sam. Ile amekaa tu pale kitandani pembeni, yani anajifikiria na anamfikiria Sam, anajilaumu tu moyoni mwake. Ah, hivi kwa nini jamani muda wote namfikiria tu Sam? Kwa nini mawazo yangu hayatoki kwa huyu Sam? Hivi sina boyfriend mwingine? Moyo ukishampenda mtu bwana, kutoka waga ni vigumu sana, noma sana. Akiwa anaendelea na mawazo yake kidogo, huyo hapa Olivia kafika. Sasa Olivia wakati huu hapa amekuja kuliamsha dude, maana amepata taarifa kwamba Sam kila mara anafika pale nyumbani yeye akiwa hayupo. Oya, na si unajua kwamba Olivia yeye moyo wake umekufa kwa Sam, yaani alimnyoosha kinoma Elma. We Elma, mambo gani hivi? Maboyfriend wangapi unawataka? Sam si ushaachana naye? Shida nini? Yaani kutambulisha siku moja tu ndo unamtaka. Akamlaumu kinoma, yani mule ndani palikuwa hapatoshi. Waliamsha dude, majirani tu hawakusikia. Olivia baada ya kumzingua rafiki yake huyo kasepa zake. Sasa siku hii hapa bwana, huwezi amini, Sam yuko pamoja na Anderson, kumbe wanafahamiana. Anderson ni mfanyabiashara na alihitaji mtu wa kusimamia biashara zake, kwa hiyo Sam ndio anasimamia biashara za Anderson. Ni washikaji wanafahamiana, japo sio kwa muda mrefu sana. Umeona eh? Sasa wanapiga zao story kidogo, anashangaa mtu anaingia. Nani? Elma. Ila anaingia Anderson ndo kuita baby, karibu. Kumkuta pale Sam huyo hapa. Oya, humu ndani patamu. Anatambulishwa pale. Huyu jamaa anaitwa Sam, ni rafiki yangu, huwa ananisaidia kwenye kazi zangu. Elma jicho hilo mwanangu, hakuamini kabisa kama angemkuta pale Sam. Ili wanasalimiana kidogo, Elma kabidi aage bwana. Mimi basi ngoja niwasubirie tu hapo nje. Huyo kaondoka japo anaogopa kinoma. Sam naye alikuwa hajui kama Elma ndo mchizi wake huyo hapa. Bwana, ngoja nije, nakuja sasa hivi sawa. Ili akashuka kule chini ndo akamkuta nani? Elma kasimama pale chini. Wewe unafanya nini humu ndani na huyu jamaa? Kwani wewe inakuhusu nini? Kwani wewe inakuhusu nini? Kwa hiyo uko mapenzini na huyu jamaa? Ndiyo, kwani unataka nini? Da, sawa, lakini kuwa makini. Huyo mchizi Sam akapanda zake akasepa zake. Hilo neno mwanangu likamchanganya kinoma Elma. Niwe makini, hasa niwe makini na nini? Ah, Achana naye. Elma kabaki amechanganyikiwa pale, kapewa neno la utata, awe makini na nani, kuhusu nini? Umeona bwana, sema nikuibie siri. Sam bwana, licha kuwa anafanya kazi za biashara, lakini yeye kazi yake kabisa waga ni afisa upelelezi wa kujitegemea. Umeona, na alitoka kwenye nchi za nje huko kuja hapa Nigeria kwa sababu ya kazi maalum. Hapo mbeleni mimi nitakuja kukuambia tu kazi gani. Umeona, akarudi zake mpaka kule juu. Kufika kule akamwambia Anderson, mwanangu, ngoja mimi nisepe, kuna mtu hapo naenda kumuona one time, kama vipi tutaongea. Wakaachana pale, wakaagana, afu mchizi huyo kasifa zake. Kesho yake bwana Samu akulaza damu huyo hapa mpaka nyumbani kwa Elma. Kufika pale kapokelewa vizuri, kaja kuhakikisha kama mtoto Elma yuko salama. Kapokelewa vizuri, kaingia ndani, kakaa pale chini, wakaanza kuongea. Umeona bwana, Samu anazidi kumwambia bwana, kuwa makini kabisa na yule mtu, umeshanielewa eh? Kuwa makini sana. Elma haelewi, naomba sana makini, shida ni nini? Lakini pia pole kwa sababu nilisikia mpo wako alipotea na hamjampata mpaka leo. Ni kweli hatujampata mpaka leo, na ndio maana na wewe sitaki kukupoteza, na ndio maana wewe makini sana kwenye haya mambo, sawa? Elma akamwambia wewe usijali, mimi niko gado, niko fresh, hakuna kitu chochote kitakachotokea, sawa eh? Sam basi akawa hana neno, akanyanyuka akamkumbatia vizuri bidada, akamwambia take care, afu huyo akasifa zake. Kesho yake tena mchizi huyo hapa bwana kafika kwake Elma, anamwambia hivi, wewe tangu nimekwambia siku ile uwe makini bado uelewi tu eh? Sasa wewe mbona mimi sikuelewi? Unaniambia niwe makini kwa rafiki yako hivi una wivu naye? Mimi si nimekuambia ndio boyfriend wangu yule. Wewe kweli hivi kweli unampenda? Ndio mimi nampenda. Wewe mbona kama umpendi wewe eh? Unajibuje hivyo? Ngoja kwanza. Jamaa akapima upendo akampiga kisi nani? Elma. Elma naye akalipokea bwana. Umeona? Akamwambia wewe bado unanipenda wewe. Ile kufanya hivyo kumbe Olivia aliwaona. Katoka zake chumbani anapiga makofi, yani moto ameuchochea. Kufika pale ni moto na mrundikano wa maneno. Aliwanyoosha kwa maneno kinoma. Yani mwanamke si una roho gani? Yani wewe boyfriend wako unaye na wewe unamtaka. Hivyo una roho gani wewe? Malaya mkubwa wewe, kamtukana kinoma. Ile Sama anataka kumnyamazisha we. Hem, niache na wewe, niache. Kwa nini umwambie malaya wako anyamaze unaniambia mimi? Kwa mnapendana si ndio? Achana na mimi, achana na mimi. Elma kuona vile akaona mimi umoto siuwezi. Ikabidi awaache huyo, kaingia zake ndani. Kufika kule ndani kachukua kila kitu kilichokuwa cha kwake, kaweka kwenye begi, akashuka ngazi mdogo mdogo mpaka kule kawakuta bado anagombana. Umeona, anataka kusepa, ila anataka kusepa, Sam anamzuia. Sasa unaenda wapi we? Aliwekea kigingi hicho na Olivia akashindwa pa kupita. Olivia anamwambia acha ondoke, acha ondoke, acha ondoke. Mtu gani huyu mnafiki, mwana azaa hana pa kuzaa we. Noma sana wanangu. Olivia kakaza pale, Elma akaona isiwe tabu, akasepa zake. Kiufupi Elma alienda kwa mpenzi wake nani? Anderson. Kaenda kule kwa sababu Anderson ndo mwandani wake, ndio tulizo lake la moyo wa sasa hivi. Kwa sasa nafanyaje? Moja kwa moja mpaka kwa Anderson. Na hapo usiku wamelala. Sema Anderson ikifikaga usiku mwanangu, waga usingizi kama unakatishwaga hivi kwenye mida ya saa 8 saa 9 hivi, na lazima aamke. Ndo huyo hapa mwanangu. Kashtuka usiku, kaangalia pale, kaona mrembo Elma kadondosha pale, usingizi hatajielewi. Ndo mchizi anaamkaga, umeona anaamka kimya kimya, yani kwa kunyata. Anamwangalia kwanza Elma yuko macho, kasinzia huyu. Mchizi huyu hapa ananyanyuka mdogo mdogo, ananyata kichizi, sijui ananyata nini afu kwake. Kumbe anaendaga kwenye draw, kuna funguo fulani hivi, anaichukua ile funguo, afu kuna sehemu anaelekea. Umeona? Sema anatoka kwa kunyata kinoma yani. Huyu ana sifa zake. Tunaanza kumfunua tabia za mchizi, handsome smart boy tajiri Anderson ana sifa zake. Kumbe Elma bana hajasinzia wala nini, naye anafungua macho mdogo mdogo, anashangaa huyu tena kuna shida gani eh? Mbona usiku ananyata nyata? Sasa kwake afa ananyata, sasa ndo maana yake nini? Kwani kuna siri gani mpaka huyu mtu anaondoka namna hii? Hem, ngoja. Ile akanyanyuka akaenda naye mdogo mdogo kwenda kuangalia huyu mtu anaenda wapi kwanza. Umeona, kuchungulia mule ndani amuone wala nini. Akapotezea akasema anyway haina shida, akarudi zake kulala. Haya, asa kesho yake bana, dada Elma baada ya kumaliza kazi zake, si ndo akajikuta mwanangu kapanda mpaka sehemu fulani hivi ambayo ilikuwa na pool table nini. Sema wakati kwa maeneo yale anahisi mbona kama mwili unasisimka, kuna nini? Akaangalia ile maeneo akaona kuna sehemu moja kama kuna mlango hivi, afu ule mlango haujawahi kufunguliwa na hajawahi kutambulishwa kabisa. Oya, humu ndani kuna nini? Kwenda kujaribu kufungua, mzigo haufunguki wala nini. Akasema okay, ngoja. Moja kwa moja mwanangu mpaka chumbani.
Kule kwake anapolala. Kwenda mpaka kule, kaenda kwenye draw mwanangu, si ndio kaenda kukurupua funguo za watu zilikuwa zimepumzika. Ile kukurupua funguo akaziangalia, hajui sasa aende kutumia ipi. Akahisi tu akasema ngoja hiki hapa, akachukua funguo huyo, kaenda zake kwenye kile chumba bana. Umeona huyu hapa bidada, ile kufungua wanangu, hakuamini alichokiona kwenye macho yake. Oya, mule ndani kuna bidada mmoja mwanangu kapigwa minyororo hatari. Umeona afukala nguo fulani vinoma sana, kapigwa minyororo karibia mwili mzima, miguu, mikono, yani kashikiliwa. Elma ni kushangaa tu, huyu vipi? Umeona bwana, kuwasha taa pale, dada si ndo akashtuka. Mara akaanza kumwomba msaada, tafadhali nisaidie, nisaidie we. Elma kidogo akimbia mwanangu, umeona Elma kidogo asepe. Sema dada akamsisitiza, tafadhali naomba usinikimbie, nisaidie. Wewe ni nani na umefuata nini humu? Mbona umefungwa minyororo yote hiyo, shida ni nini? Dada anambia nisaidie, nisaidie, nisaidie kutoka kwenye mtu katili ataniua huyu, tafadhali dadangu nisaidie. Elma anashangaa, mtu katili nani? Nani katili? Nani katili? Yule dada si ndo kamtaja ni Anderson. Anderson ni katili sana. Elma kwani anaamini? Haamini wala nini? Kaambia hamna bwana, haiwezekani. Elma yeye anamtetea Anderson. Hapana, Anderson sio katili, ni mtu mwema sana. Hapana, Anderson ni katili sana, ni katili handsome, huyu anaweza kakuua. Hasa mwisho wa siku mtu wa watu anaumia pale. Dada anaomba msaada, tafadhali naomba nisaidie. Ikabidi kwanza afanye msaada afu baadaye maisha yaendelee. Akaelekezwa sehemu ambapo atapata funguo. Huyo chap chap nini kwenda kufungua pale draw, kuchukua funguo na kuja pale ndo kumsaidia dada wa watu bwana. Umeona eh? Huyo akabidi amkokote dada wa watu kumtoa mpaka kule chumbani. Umeona bwana? Huku na kule hawa hapa ile wamekaribia kabisa kufika sebleni, wafungue mlango waweze kusepa. Kushuka ngazi ya mwisho, mwamba huyu hapa. Oya, noma sana. Handsome lakini mkatili kinoma. Kafika pale. Ehe, mama, shida nini? Mnapelekana wapi? Hey, Anderson, unaona huyu dada wa watu kabisa ameumia. Sasa mama yangu naona umevuka mipaka. Nisikilize. Mwanangu si ndo akamchukua bidada yule kamvuta kinoma, dada kavutwa mpaka kwenye kochi pale, kajigonga kwenye kochi chini, kapoteza fahamu. Elma kuona hivyo akajua we nimejiroga. Nani kasema nimkubalie huyu mtu? Sasa kujiokoa ikabidi tuende jikoni kujifungia. Oya, afu mchizi mdogo mdogo nini akaanza kumfata. Huko ndani patamu. Sema wakati huo huo mchizi Sam naye yuko nyumbani kwa nani? Yuko nyumbani kwa Olivia pale, yuko na rafiki yake Elma. Olivia anamuuliza, hivi wewe tangia lini umewasiliana na rafiki yako? Mbona mimi nampigia simu hapatikani? Mbona muda mrefu kinoma hapatikani? Hivi shida ni nini? Olivia kwani anajali? Yo Olivia anasema, sasa mimi najuaje? Yes aliondoka hapa. Kwani mimi bodyguard wake mpaka nimfuatilie? Mimi sielewi bwana. Sam kusikia vile ile kauli inamuudhi kinoma, anaambia hivi una akili kweli? Yule si rafiki yako kabisa. Je, kama anapata matatizo huko afu huko tu hapa Shida ni nini wewe? Shida ya Olivia akifokewa na Sam anaona kama anabembelezwa, ndo kujibebisha pale. Jamani Sam, nikumbatie kidogo. Mtoka hapo bwana, niache hapa. Ah, una mambo gani wewe? Olivia ana mind huyo, anasipa zake ndani. Sam anabakia pale anawaza, yani huyu Elma yuko wapi? Haya, nikurudishe sasa kwa Elma. Baada ya varangati kiufupi, Elma alikamatwa tena na Anderson. Anderson akamwambia oga. Baada ya kuoga akamwambia badilisha nguo, afu akapewa nguo za kuvaa. Ndo huyo hapa bidada. Sasa bidada ndo huyo hapa anamuuliza Anderson, sasa Anderson ndo mambo gani haya eh? Kwani unafanya hivyo dada wa watu kweli? Mambo gani unafanya? Yaani vile ukimwambia Anderson, Anderson anachukulia kama ni kitu cha kawaida kinoma. Ngoja nikusanue kitu, huyu mchizi ndo wale watu wanaitwaga ma psychopath. Yaani ni jamani chizi lakini ni mtulivu kinoma, ni mkatili lakini ni mpole kichizi. Jamaa anamwambia sikiliza, mimi nilikuwa nataka nimwachie huyu dada pale tu ambapo nilijua na wewe utarithi nafasi yake, sawa eh? Elma kusikia vile kasema nini? Nafasi yake? Hapana, unajua unaumwa kabisa, unahitaji msaada. Mchizi Anderson anafurahi afu anaongea taratibu kinoma, ambia sikiliza bwana. Kabidi sasa mpe story ilikuwaje mpaka yule bidada akajikuta kapigwa minyororo ya kutosha. Ni kwamba hivi Anderson siku moja yuko na yule dada, alikuwa ni mtu na mtu wake, mtu na mpenzi wake, mtu na bebe wake, mtu na be na bu. Ndo hawa hapa mwanangu, wako kitandani wanataka waliwashe godoro moto, asali lambwe, noma sana. Umeona bwana, asili wakiona koleza nini godoro lishaanza kupata moto hivi. Anderson anakatisha utamu kwanza, anamwambia mama sikilize kwanza, mimi kuna vitu vyangu napendaga, sawa eh? Dada anashangaa vitu gani? Anderson huyu hapo mwanangu, moja kwa moja mpaka kwenye kikabati chake kufungua hivi, mwanangu katoa kibegi kibriefcase fulani hivi noma sana. Kufika pale kafungua, oya, kumbe wanangu ndani watu wanaishi na Siri zao nini afu hatujui. Afu watu wana michezo yao fulani hivi noma sana. Hasa mule kwenye kibegi kuna minyororo, kuna pingu, kuna fimbo, kuna malungu, kuna mamidoli ya kila aina. Yote hayo mwanangu ni vifaa vya kutumia kulamba asali. Oya, vingine sijui unatumiaje, mimi sielewi. Haya, he, dada kupewa pale si ndo akashtuka. We vitu gani hivi? Mimi siwezi kuvitumia bwana, mimi hapana. Hey, Anderson ndo yule mtu ambaye bila hivi vitu maisha hayaendi, yani asali sio tamu kabisa. Yule bidada baada ya kuona haya mambo mazito mie siawezi, kabidi atake kusepa. Umeona? Ila anataka kusepa, Anderson sio kumuondokea hivi hivi, kamdaka dada wa watu kamtupia pale kitandani. Dada ndo kwanza kujitetea, jamani Anderson mimi siwezi. Anderson wewe hata umwambie nini? Yani pale ukifika kitandani uchomoki wanangu. Du, dada akapiga mayowe pale, Anderson ndo huyo hapa. Kilichofuata mwanangu mimi sielewi, sema story iliishia pale, ndo dada akajikuta yuko chumbani. Na Elma baada ya kusikia ile story akashtuka kinoma, akasema tayari nimeyakanyaga, nani aliniambia nije kwa huyu mchizi? Umeona? Ikabidi tuanze kulia. Sasa utafanyaje unafikiria? Ndo anamwambia pale, mimi siwezi kwa kweli, naomba tu niache niende nyumbani, tafadhali naomba niache. Anderson yeye ndo anazidi kung'ang'aniza pale, hapana, sikiliza Elma, mimi nakupenda, sawa yani ukikubali tukufuata masharti yangu, mbona si nitakufunga kama yule yule alizingua, ndio maana mimi nakupenda kweli, nafuta vizoea tu hivi vitu, mbona freshi. We Elma ishaogopa bwana, sema hamna, yani kama kule unaipenda niache tu mimi niende zangu. Niache wapi? Unamwambia hivyo Anderson ndo akuelewe? Hakuna kitu mwanangu. Umeona Elma aligoma kabisa kumsikiliza Anderson, afu ndo akawa kiburi cha kutosha. Anderson akasema sintanie, mwisho wa siku kamchapa minyororo pale pale kitandani. Kwani nini bana? Umeona sema mchizi bana kweli anampenda Elma. Sema sasa ndo hivyo michezo yake ndo aga mizinguo. Umeona kamfuata pale kamletea zawadi, kamwambia sikiliza Elma, mimi nimekuletea zawadi hapa, nimekuletea utaenjoy, sawa? Elma kwani ana mudi? Hana mudi kabisa. Umeona? Yeye analilia kwenda nyumbani, tafadhali naomba niende nyumbani, naomba niachie mimi niende nyumbani, sasa umenifunga ili iweje? Anderson anakuambia sikiliza mama, mimi nakupenda, nataka wewe mke wangu, siwezi nikakuachia, sawa? Hivi vitu utavizoea, sawa? Hivi ndio vitu mimi napenda, yani utazoea, ukizoea mbona mambo yatakuwa fresh tu, wewe tulia hapa, maisha yaende. Wapi? Elma ni kulia tu, yani amejichanganya kinoma, yeye alijua amepata tulizo la moyo wake, sema akapata mvurugo wa moyo wake. Noma sana. Kama ingekuwa ndo dada, yani hapo ungefanyaje? Mniandikie hapo chini kwenye comment afu tuelewe issue ungeitatuaje hii hapa. Umeona? Sasa kesho yake bana, mida kama ya saa 4 usiku hivi, umeona? Anderson huyu hapa mwanangu katoka kumchukulia dada wa watu nini msosi, ndo kaweka pale anataka kumlisha. Sema bidada naye alikuwa na goma goma, muda si mrefu anashangaa kengele ya mlangoni imegongwa. He, nani huyo? Ile kusikia hivyo dada akasema huyu ndio mwokozi amekuja, ngoja nipige kelele labda atanisikia. Kapiga makelele kinoma. Anderson akasema isiwe shida, yeye kachukua plasta mpa mdomoni kafunga kabisa, yani kelele zikome na mdomo ubanwe. Umeona? Afu huyo kaenda kufungua mlango, kwenda kufungua mlango bana, mchizi nani? Sam huyo hapa. Hey, saa 4 usiku. Oya Sam vipi? Ah, shwari mwanangu, mambo ni aje? Poa, vipi tena, mbona usiku? Ah, mwanangu unajua nini? Nilikuwa najaribu kukupigia simu, sema simu yangu imezima chaji, hii nimekukosa. Nilikuwa naenda sehemu fulani hivi afu gari yangu imezingua hapo chini. Sasa nikasema mchizi wangu Anderson sana poa hapa karibu, ngoja nikamcheki nini nitulie nione mambo gani anaenda. Anderson kusikia vile akaona oho, huyu jamaa sasa amekuja kuvamia kambi sio ya kwake. Anataka kugoma hivi. Sam akamwambia ah, kama vipi mwanangu mimi nisepe kama nakuharibia ratiba. Ah, hamna mwanangu, hamna, we karibu ndani, ni hapo karibu sana, karibu. Kaingia mpaka ndani pale. Umeona? Wakapiga story hapo mbili tatu, ikaonekana kabisa Sam anabidi alale mule ndani. Da, Anderson ikabidi tu ana namna ya kufanya. Sasa unafikia atamfukuza mchizi wake? Haiwezekani. Akamwambia basi poa mwanangu, twenzetu nika kuonyesha chumba chako, chumba chako hiki hapa. Akamwelekeza uelekeo wa kwenda chumbani kwake. Umeona? Afu mchizi Anderson akapanda zake kwenda kulala. Huyu hapa mwanangu kwa nani? Kwa Elma. Ile kamfungua, wanataka tena aanze kumlisha kidogo, wanasikia tena mlango kama umegongwa hivi, baba. Hey, kelele za nini hivi? Umeona bwana? Kumbe mchizi Sam bwana alikuwa anaangalia kule maeneo hivi vyumba vimekaaje. Ndio huyu hapa anarudi ndani kahema, kumbe alipamia vitu mwanangu, vitu vikadondoka. Anderson kusikia hivyo akasema kumbe huyo mwana kaja kunisnitch. Umeona? Ngoja. Oya mchizi si ndio huyu hapa mwanangu, kafika mpaka kule chumbani kabeba kisu. Afu anamwambia mchizi, oya, kwa hiyo Sam umekuja kunichunguza mimi ni nani, si ndio? Asa ngoja nikusanue mwanangu, mimi si nilikwambia Sam kwamba ni afisa mpelelezi, afu na sisi maafisa upelelezi vitu Kama hivyo tunafundishwa bana, umeona eh? Mtu akija na maslaha yake hivi akitaka kurushwa na kwepa kwanza, unamshika mkono wake unaweka pembeni, unamchapa kifuti, unamchapa ngumi, unamkandamiza hapo kwenye kitanda kama hivyo, akiwa na hema hema unamtupa chini. Anderson hoi, usituvamie ovyo ovyo bana. Yaani ajielewi kabisa mchizi Anderson. Mchizi Sam huyu hapa mwanangu, moja kwa moja mpaka chumbani kule. Elma ana hema tu, akajua yani hapa sasa naenda kufa. Kumbe mchizi Sam huyu hapa, we alimuona kama jamani mwokozi yani. Jamaa akamfungulia nini faster. Elma ndo kumwambia na chumba kingine kuna mdada. Kuna mdada wapi? Huko juu, nenda kamwangalie. Mchizi naye ndo kaenda kumwangalia. Hawa hapo mwanangu, mchizi kawaokoa wote. Kaita ambulance pale, bidada huyo kupelekwa hospitali. Mchizi Anderson ndo huyo hapa mwanangu, kapigwa zake minyororo pale. Pembeni amesimama Sam, pembeni amesimama Elma. Umeona eh? Sasa pale Sam anamwambia sasa, sikiliza we mjinga, hapa ndio mwisho wa kila kitu ulichowahi kukifanya. Umewaumiza sana mpwa wangu pamoja na Elma. Kumbe mwanangu yule dada alikuwa ametekwa na Anderson, jina lake anaitwa Valentina, ndio mpwa wake Sam. Na Sam baada ya kusikia Valentina haonekani, kabidi aje kwanza afanye upelelezi wake. Kwa ikabidi Sam ajifanye kwamba ni msimamizi wa biashara mbalimbali. Anderson naye ndo akaingia mkataba na mchizi Sam. Umeona ndo kufahamiana. Kumbe Sam alikuwa anataka kumchunguza mchizi. Umeona bwana? Ndo upelelezi tunavyofanyaga hivi. Wewe jichanganye uone. Asa hapa Anderson anashangaa tu, kumbe Valentina alikuwa mpwa wako. Wewe ulijua nimekuja hapo kufanya nini? Nimekuja kuuza matango au? Da, noma sana. Haya, Anderson alijaribu kujitetea pale lakini wakagoma. Akasema hapana bwana, wewe lazima uende kinyampasila. Umeona eh? Muda si mrefu polisi hawa hapa mwanangu. Wakamwarrest nani? Mchizi Anderson. Umeona moja kwa moja mpaka huyo kituo sijui gani kile cha polisi. Oe mwanangu, jamaa ndo hivyo. Na baada ya kutoka kwenye ile varangati na misukosuko ile, Elma ilibidi tu arudi kwa rafiki yake kukaa kwa Olivia. Umeona eh? Sasa hii hapa siku Olivia baada ya kupata stori zote akaona du, kweli mwanangu sikutenda jambo zuri sana, sio fresh kabisa nilichokifanya. Ikabidi tu aje hapa chumbani kumwomba msamaha rafiki yake. Kamwomba msamaha kinoma, nisamee rafiki yangu, yani we bila wewe mimi maisha yaende, nisamee. Kuna jini tu lilinipitia lakini sijui jina lake ni nani, nisamee. Ushosti kuvumiliana, ubesti kuvumiliana, rafiki yangu please, naomba sana unisamee. Elma yeye hanaga roho mbaya, ikabidi tu amsamee rafiki yake. Sasa utafanyaje? Ndio shosti mwanangu, mnazinguana, lakini nani kama best, nani kama shosti? Wakakumbatiana pale, basi maisha yakaenda. Afu mzigo uko unaelekea mwishoni, Valentina huyu hapa wamekuja na nani? Na anko wake nani? Sam. Wamekuja kuwaaga. Sam yeye anataka arudi zake nje, umeona alikuja tu kwa sababu ya ile mission ambayo ilikuwa imetokea, ndo amefika hapa. Hasa mchizi kabla ya kuondoka, kwanza inabidi amuulize pale nani? Olivia. E bana, rafiki yako yuko wapi? Nani? Elma. Elma yuko chumbani. Ah, poa. Mchizi naye si ndo huyo hapa, kafika zake wapi? Chumbani bwana. Wakaanza kuongea pale. Sasa mama, mimi nenda zangu sasa, nimeshamaliza kila kitu kilichonileta hapa. Jamani, sasa mbona unawahi kuondoka? Kwani kuna kazi unaenda kufanya? Hamna, si hamna kazi. Sema sasa mimi nini kinanibakiza hapa eh? Ila kama unataka nibaki, tabaki kwa sababu yako, ila kama hautaki mimi naondoka. Mimi naomba ubaki. Ah, sawa, haina shida. Sasa kwa unataka kusema kwamba mimi na wewe tumerudiana eh? Oya, kilichofuata hapo ni kukutanisha lips kwanza kupoza we, maisha yalikuwa magumu bwana. Wakakumbatiana afu mzigo ndo uko mwisho. Link ya mzigo uko chini hapo kwenye description box. Angalizo mtu wangu, usije ukaingia kwenye mapenzi afu hujajua jamaa na tabia gani. Umeona huyu dada ana akili gani? Unaweza ukajikuta umetumbukia kwenye kona ambayo hujawahi kutaka kabisa kuikata. Umeona eh? Bana, mimi sina mengine. Hii ni 4flix. Chao chao.